Tunarudi sehemu ya pili na Madame Wema.
Yes.
Wema,
Yes, Haji.
Diamond Platnumz wako wanaosema alinyanyuka sana baada ya kuwa na wewe. Unaamini katika hilo?
Mimi siamini hivyo. Mimi naamini tu tulikuwa kwenye mapenzi basi, kwa sababu sidhani kama kwenye mapenzi waga kunahusisha mambo ya kuwa pamoja kwa sababu ya kunyanyuana.
No, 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 kwa sababu yuko mchezaji anaitwa David Beckham, nadhani ushawahi kumsikia.
Mimi, yeah.
Wakati Posh Spice yuko katika peak yake, ndio umaarufu wa David.
Spice Girls.
Yes, ha? Unahusishwa na hiyo wewe na kuingia kwa sababu ulikuwa tayari star.
Yeah.
Diamond alikuwa anakuja ameshakuwa anaimba, lakini uwepo wa mahusiano yenu ulimnyanyua sana kisanii.
Labda kwa sababu tayari mimi nilikuwa najulikana kama Wema Sepetu, Beauty Queen, Miss Tanzania, na yeye ndo alikuwa ndo upcoming mwanamuziki ambaye ndo anafanya vizuri kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo ile nini unity yetu tulivyo unite, maybe ikam boost kwa namna moja au nyingine, because mimi ndo nilikuwa nafahamika wakati huo kama Miss Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba Miss Tanzania yuko na Diamond. Kwa hiyo yani ilikuwa ni yani hata mtu akianza kuongelea mahusiano itakuwa ni Miss Tanzania Wema Sepetu yuko na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo.
Diamond Platnumz niliwahi kusoma somewhere kwamba ulimpa discipline ya mapenzi. Aliwahi kuandika mahali au sio, aliwahi kunihadithia lakini sikumbuki, ila kama wewe ulimfanya sasa hivi awe anawaangalia wanawake katika jicho lingine, ulimfanyia mapurukushani fulani hivi, mara akakufumania, mara kidogo polisi, mara hivi. Why?
Yaani yeye ndo anasema hivyo.
Utoto? Nasema labda sikumbuki kama yeye alisema, yani niliona kama mahali imeandikwa hivi.
Sasa mimi nikikuelezea story ya mimi na Diamond utaweza kuamini kwamba mimi na Diamond, mimi mpaka nimeachana na Diamond ilikuwa ni kwa sababu yeye ndo ameanza kunicheat mimi na sio mimi kufanya hivyo? Au wewe ulikuwa hujui?
Mimi sijui.
It was him. Yeye ndo he started the heartbreak.
Labda yeye alilipa kisasi kwa sababu
Alilipa kisasi gani? Mimi sijawahi kucheat wakati niko na Diamond. I was very very faithful. Hajatokea hapa.
yule msanii mcheza film naitwa nani yule walokuwa wale baada ya generation ya kina Kanumba, jina lake linanitoka vipi? Msanii maarufu alikuwa anaitwa nani?
Nani?
Yule kijana alianzia kwenye kuimba.
Kwenye kuimba? Nani? Hemedi Suleiman au?
Ahmed.
Hapana.
Hukuwahi kucheat naye wakati uko na Diamond?
No, hapana, sijawahi. Hapana.
Wakati mko location, kesi ikenda,
Yaani hapana. Tena sio Hemedi, wewe unamsemea Yusuf Mlela.
acha Yusuf, nazungumzia Ahmed.
Hemedi mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi.
Yusuf wa kina.
Yusuf Mlela tena ilikuwa sio kumcheat. Ilikuwa ni scenario imetokea. Sijui unanielewa, tulikuwa tuko location. Nasibu amekuja, mimi nilikuwa siko sehemu ambayo alikuwa anatakiwa anikute. Tena amenikuta niko na watu wenzangu na wasanii wenzangu. Sawa? Of course ilikuwa ni mambo ya wivu wivu, yeye akawa kama amepanic, mimi pia nikawa na try kumexplainia na nini. Hivyo yani ilikuwa imetokea scenario ya hivyo, lakini sio mimi kumcheat. Mimi nimetoka kwenye mapenzi na yeye after yeye kujihusisha na, yani sasa hivi hatuko kwenye hiyo position, kwa sababu watu tayari wako wengine wana position zao, ni waheshimiwa, hatuwezi kusema kwamba tuanze kuwataja, it won't be good. Lakini reason mimi sijawahi kucheat, it was yeye kuanza kujihusisha with people ambaye alikuwa hataki kuanza kujihusisha, then after that
Hujawahi kucheat vipi wakati ulikataa gari yake mbele ya kadamnasi ya kamera?
si baada ya yeye kufanya mambo mengi, mambo mengi, yani yale kuna, yani hapo tayari tumeshagombana, tumeshapatana, tumeshaachana, tumesharudiana, mambo ni mengi sana.
Ile ilikuwa ni baada. Wewe ni wa kwanza, yeye ni wa kwanza kucheat. Are you sure?
Of course. Yes. Yes, billahi rasul. Yeah.
Wema mbele ya kamera na Watanzania wanakusikia.
Wallahi kamera hizi hapa za Manara TV, what do you do? Yeah. Ndio nakwambia.
Unasahau kwamba mimi Nasibu ni rafiki yangu.
Yaani sasa ndo nakwambia kwa sababu gani hapa wewe utataka kuleta
Asileti, yani nakuuliza.
Kuleta ku take sides. Hey, wewe una take sides.
Si text, yani nakuuliza kwa sababu yani kuna mengine nayajua, sitaki niachie.
Na wewe utamtetea. No. Na wewe utamtetea kwa sababu yeye hajawahi labda kukuambia his side of the story ya kwamba unajua watu waga wanaongea yale ambayo yanawaonesha wao wanaumizwa au wanaonewa. Kwa hiyo I'm not going to stay here kusimama hapa kwanza kudwell on the past ambayo he also knows the truth. Mimi mwenyewe najua ukweli. Lakini what are we trying to prove? Are we trying to prove any point? It is what it is. Ameenda zake na mimi nimeenda zangu. We had our fun once we had it. Kitu, yani
Mnashindania mpaka nani followers kafika 10 million.
mimi tokea ni sijawahi hata kuanga hivi aje unaweza ukaamini kwamba mimi kwanza mambo ya Instagram sijui followers sio mtu wa kufuatilia. Picha linaanza, mimi hata sometimes naweza nikaingia Instagram sasa hivi nisiingie tena mpaka maybe 4 days 5 days. Anaiposti sijui vile vipindi sijui ni nini, ni bestizo. Yani waga si, yani nimejiwekea kuto kuipenda Instagram. Yani siipendi. Mimi napenda when it comes to social media, mimi napenda Snapchat kuliko Instagram, kuliko Twitter, kuliko sijui Facebook, kuliko chochote. Mimi Snapchat is my thing.
Ujio wa Hamisa lakini umekusumbua, yani umesheka jina la Wema Sepetu, brand yako.
Haujawahi kwa sababu mimi haujawahi kwa sababu mimi sijawahi kuwa competition na mtu yeyote kwenye maisha yangu. Tokea naanza kushiriki Miss Tanzania, sijawahi kuwa na competition yoyote kwenye maisha yangu. Tokea niko sijui kwenye sijui industry ya kuigiza, sijawahi kuwa na competition yoyote ya kusema kwamba nashindana na mtu. Mimi waga I live my life, nimekwambia Haji, I live my truth. Kwa hiyo na ndio maana hata hizi sijui downfall, sijui nime rise, nime fall, mimi hazini change. I will just always be Wema kwa sababu mimi siko kwenye competition na mtu. Kwa hiyo mimi I just stand as Wema, mimi ni one man army, Wema Sepetu, Wema Sepetu basi.
Achana na Wema mwenyewe, ukiulizwa best actress of all time wa Tanzania.
Wa Tanzania nampenda Kemi.
Achana Wema, jitoe.
Yes, nampenda Kemi.
Nani?
Kemi Juliet, yes.
Kemi.
Dada mmoja hivi alikuwaga anaigizaga hata tokea mimi nakuwa namuona na hata nimeshawahi kushoot naye movie inaitwa More Than a Woman, hiyo ni movie yangu. Nampenda tu her character, cast yake, yani hivyo, the way she acts like.
Irene Uwoya.
I know, well, of course, yes, I do like her. Nawapenda kina Lulu, nampenda auntie, nampenda auntie. Sasa like wewe umeniambia ni
Nimeshakuelewa, nazungumzia yani wao unaionaje uwezo wao, na
Wanajua ni watu ambao nimeshafanya nao kazi, nimefanya kazi na Lulu, nimefanya kazi na Kajala, nimefanya kazi na Irene, nimefanya kazi, yani nimefanya kazi nao wote, and yeah, they're good actresses. They're good actresses.
labda nikuulize swali ambalo hili labda linatoka huko sehemu ambao unasema uipende Instagram.
Yeah.
Na hisi kama waliniambia nikwambie nikuulize, Madam Swirat,
Ndio. Ndio.
umewahi ku date na wanaume tofauti tofauti kama ambavyo na mimi na mtu mwingine naye amedate na watu tofauti tofauti, ingawa mimi sio sana.
Ndio. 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 Kwa hiyo nani ndo sana?
Haya nazungumzia kwako wewe top, achana na mume mtarajiwa sasa hivi, yani huyu tumweke kando kwa sababu hatakii ashindanishwe na kiumbe mwingine. Kwako wewe kina Kanumba, sio kina Diamond, sio kina nani nani, kina Idris, nani kwako wewe anaweza akastand kama mwanamme sahihi uliyepata kuwa naye? Bahati mbaya tu mliachana, alikupenda, ulimpenda, ulienjoy life wakati uko naye bila kuangalia usoni. Unajua unazungumza na Watanzania wataka kujua
Marehemu Kanumba.
why Kanumba, kwa sababu marehemu ili hao wengine okay, basi tumuondoe marehemu, tumuondoe marehemu njoo njoo njoo, tumuondoe marehemu na tumuondoe mdogo wangu hapa. Hawa wengine hawampatae wengine hawa marehemu tumweke kando, kwa sababu kwanza kishatangulia mbele ya haki, hatuwezi kumjadili mtu ame
Ndo huyo.
Sasa huyo tumweke kando. Hapa tuna watu ambao tungependa tuwajue. Nani nani nani? Idris,
Yaani hebu rudia tena swali lako, umesema?
Diamond Platnumz, achana na Kanumba, achana na mdogo wangu mume mtarajiwa wako. Hawa majamaa waliopita, nani kwako ni alikuwa mwanamume sahihi, ulimpenda sana akakupenda sana na ulienjoy wakati wako?
Aje.
Usione aibu.
Wewe Nimekuambia wote utaleta utimu.
Hapana, mimi sina sababu ya kuleta utimu. Mimi kama sina timu, mimi timu yangu Haji Manara, mimi mwenyewe nina timu na Yanga Afrika labda.
Na kwa nini swali lako unaliuliza hivi?
Yeye na lazima ulichokochokonoe, yani
Yaani mimi kiukweli na bado namthamini sana marehemu Steven Kanumba kwa sababu yani yeye ndo aliniingiza kwenye movie industry ambayo mpaka sasa hivi mimi hiyo ni industry au ni career ambayo najivunia.
alikuintroduce. That's Kwa hiyo recognition ya Kanumba ni kwa sababu ya movie. Nazungumzia mahusiano, mapenzi, ulienjoy life. Unajua kuna mtu kwa mfano mimi nishakuoa labda wake watano, si ndio?
Ndio.
Lazima katika wale kuna mmoja nilienjoy zaidi kuwa naye au na enjoy zaidi kuwa naye. Na wewe tuambie.
Kwa sababu yani mimi nikiangalia kweli kabisa, yani mimi namuona Kanumba huyo hapa ananijia.
Kweli? Kwa hiyo basi ulipata wivu uliposikia Kanumba yuko na Lulu.
Ama kwa sababu nilikuwa pia sijui, afu ilikuja kama shock. Because nobody knew that they were in a relationship. Kwa hiyo it was a shock. Lakini pia hata nilivyokuwa nimesikia, nilikuwa hatuko kwenye mapenzi kwa kipindi hicho, tulikuwa tumeshaachana.
Nilikuwa mshaachana.
So haikuwa kipindi kile nilikuwa niko na Nasibu.
Kipindi hicho ulikuwa na nani? Ah, kuna Nasibu, yes. 2013 au 12?
Nilikuwa ilikuwa 12.
12, 13, yes sir.
Yeah, so yeah, kwa niko na
Idris alishinda Big Brother, akaja na umaarufu mkubwa.
Ndio. Ndio.
Alivyokuja tu madamu ukaweka hapa ukashusha chini. Dola lake ilikuhusu. Ulipunyua punyua ile dola lake.
Yani Haji,
Ameenda kuuliza swali lakini usinikwepeshe.
siwezi kukukwepesha Haji, nataka kwanza, nataka unisikilize kwa umakini.
Sawa.
Tena naomba watu wanisikilize na wapate kunielewa. Hela ya yule kijana sijawahi kula mimi hata shilingi moja. Au niingie deep niseme hela ambayo nimewahi kula ni kitu gani? Alininunulia tu perfume ya Tom Ford Violet Orchid, ndo hicho kitu ambacho nimeshawahi kufaidika. Sijui unanielewa eh? Yes, na nakiri kweli nilinunuliwa perfume ya Tom Ford Violet Orchid yenye lile box la violet na nikaifurahia, nilipenda. Lakini kusema kwamba hela ya yule kijana kama watu wanavyonizushia kwamba Wema alichukua ile hela aseme yeye tena, kama Manara TV mtakuwa mko nini, umlete hapa kwenye Manara Hour akwambie wewe Haji, mimi Wema mimi nilishawahi kuchukua hela yake kiasi fulani nikafanyia kitu fulani, aiseme.
Wewe Idris, hiyo hela ulipeleka wapi? Manake huko mitandaoni naambiwa dada wa watu.
Yani, exactly, yani hicho ni kitu ambacho Haji waga kinanikill, lakini hata yeye mwenyewe waga, kwa sababu like kipindi kile hata yeye mwenyewe he was like, "Ah, mbona wanazusha wanasema kwamba maybe umechukua, mbona hata hujachukua hela yangu?"
Eh?
Yani yeye he was anaweza kunitetea, lakini alikuwa hawezi kunitetea out there. Atanitetea tu tukiwa tuko sisi, yani na hivyo na watu wa karibu, lakini hakwenda sijui out na kusema kwamba maybe, I don't know, sijui kama amesha kusema, lakini naomba it's about time Idris awaambie watu kwamba mimi sijawahi kula hela yake, na mimi sikuenda pale eti just because alikuwa ameshinda eti na mimi ndo nini. It was just mapenzi pure sincere Haji, yani nothing more nothing less, kwa sababu sikuwahi kudemand chochote from him, sikuwahi kutaka chochote from him. Yeye mwenyewe aseme ukweli. Of course ukweli wake mimi ninaujua, lakini I'm in no position to start saying kilichotokea ni hichi, jamani, alipoteza hela kwa sababu ya hivi. No, yeye mwenyewe ana rights zake, atakuja kusema kwa wakati wake how he lost his money, lakini sio kwa Wema Sepetu.
Really?
Nope. Yani nakataa tena, sipendi kabisa hizo allegations kwa sababu I've never, yani never taken at alienjoy hizo hela alikuwaga Samantha bwana kipindi hicho. Wewe unaniambia mimi nimeenjoy hela?
Kwa hiyo hujazipuna puna.
Hapana kabisa,
Wana kusingizia maskini.
wananisingizia sana.
Wema, ushawahi kudate na politicians wangapi? Wakubwa.
Haji bwana, sijawahi mimi mambo hayo.
Eh?
Ah.
Wema, hebu acha kwanza Wema.
Sijawahi.
Wema.
Haji.
Wema, hebu si majibu tu. Kwa sababu wewe yaani mimi najua ni kitu nakuuliza kwa faida ya watazamaji. Sasa mimi najua.
Wewe unajua nini? Haji, unaona huyu alivyokuwa. Wewe unajua kitu gani?
Kwa basi waambie, basi waambie.
Mimi sijawahi date na politician. Mimi mahusiano yangu most of them watu wanayajua jamani.
Politician wanapenda privacy ndio maana labda.
Kwa hiyo hawezi kuruhusu hizo. Niliwahi kukuta Wema moja ya hoteli ghali zaidi duniani, naweza nikasema Burj Al Arab, kama unakumbuka miaka 8 9, wakati uko katika ile piki ile,
Yes. Ile kipindi kile sasa si nilikuwa ile.
na uko na mwanasiasa, unamkumbuka mwanasiasa? Ni ndani ya Manara Hour tulikuwa na Wema Abraham Sepetu. Baba yake alipata kuwa minista. Wema kama alivyosema amezaliwa katika familia ya wastani lakini ya mwanasiasa mkubwa. Alipata kuwa balozi wa Tanzania, nadhani mara ya mwisho alikuwa Urusi kama sikosei.
Yes. Yes.
Wema, katika swali la mwisho kabisa, baba ni Mwanglican,
Ndio. Baba no, Roman Catholic.
Mroma, mama Muislamu.
Yes. Mama Muislamu.
Wewe umechagua dini gani?
Mimi nimelelewa kwenye maadili ya
Umechagua dini gani?
nimechagua Uislamu.
Umechagua Uislamu.
Ndio. Nimechagua Uislamu. Lakini ni mimi naamini Mwenyezi Mungu.
Unaamini Mwenyezi Mungu.
Naamini Mwenyezi Mungu na naweza kusema kwamba ndio maana hata naweza nikaimba nyimbo za Kikristo na naimba gospel. Actually napenda gospel.
Lakini unaamini katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Of course, of course.
Ni kweli unataka kuolewa katika ndoa ya Kiislamu?
Of course ningependa kuolewa katika ndoa ya Kiislamu kwa sababu ni dini yangu. Ni dini yangu ambayo ndo nimekuzwa nayo, ni dini ambayo mamangu kanipeleka paka madrasa, kwa hiyo naijua dini, lakini sijawahi kushiriki sana kwenye Ukristo. Ila growing up baba yangu alikuwa yuko okay na sisi watoto wake, either kuwa Wakristo ni sisi wenyewe, kuwa Waislamu ni sisi wenyewe, kwa sababu mimi hata nina wale half brothers wangu ambao tumechangia baba, though mama yao pia ni Mkristo na baba alikuwa Mkristo, ila wale wamechagua kuwa Waislamu. Sijui na kwamba nyinyi mtachagua dini mtakayotaka, mimi si.
Unadhani boyfriend wako wa sasa anakupenda for real?
Yes.
Why?
Because najua ananipenda, because he shows me that he loves me. Yeah, he shows me that he loves me. I see that he loves me. Naona mapenzi.
Nimeona lakini kuna yule anaitwa nani yule binti?
Nani?
Kwa jina amenitoka.
Nani?
Anasema umemchukua mara hujamchukua, kuna clips zikatengenezwa, moja unawapikisha kwenye kile kipindi chako, alafu baadaye ukasema unapenda kapo yao, baada ya siku mbili tatu ngoma umeweka hapa kama kawaida yako, umeshusha chini, umeitulizia ndani. Wewe mbona unafanya vituko? Kwa ni kweli ulikuwa kwa wakati huo unawapikisha pale kwenye kipindi, ulikuwa unamtamani bado unamzembea au ilitokea tu?
Pale hata tulikuwa hapana, hapana. Hapana. Yaani, la Haji bwana.
Unajua ulikuwa unawapikisha watu kumbe
Huwezi amini hata nilikuwa hata simtamani.
kweli
Yaani yule alikuwa ni mshikaji wangu sana. Yaani Chibaba alikuwa mshikaji wangu. Though mimi nilikuwa sio mshikaji wa
wa yule binti.
binti, yes. Mimi mpaka nimewaita, nilikuwa nimemuita yeye Whozu, nikamwambia tufanye kipindi. Na kipindi hicho ndo nilikuwa nimeanzisha kufanya hizi couple. Nikamwambia tena itapendeza kama why don't you come na mtu wako. Sawa sawa, ndo amekuja tukafanya kipindi. Ila kipindi hicho ilikuwa mimi na yeye we're very very much of friends. Nothing more, nothing less. So kipindi ambacho like yeye mpaka kaenda kapata matatizo na mwenzake, I was actually there pia for, I mean, nikawa nampa ushauri, namwambia you shouldn't like do this, you shouldn't evil, like hata kama kinini, nampa mshauri kama mwanamke, kama like evil, like tutaongea kama marafiki. And kwa yani sio chini ya mara moja mara mbili he'll come and like, nifanye nini, au maybe try to ongea with her. Nitamwambia labda mimi sijamzoea kiasi hicho, or maybe sometimes hata kwa sababu ni tayari nilikuwa nimeshaonana nao, nitaweza kumtext huyu mwenzake nikamwambia usifanye hivi, mwenzako yuko hivi na nini. Ila sasa kwa sababu unajua wanaume waga wana tendency ya kujaribu.
Nakujaribu.
Yes, he showed me alikuwa yuko ana interest, lakini I never wanted to. Ikapita kama miaka miwili of sisi kuwa just friends. And And then shit happened with him na love life yake. Alafu sisi tulikuwa tuko too close. I really don't know how it happened kwa sababu I was single. Na kulikuwa kuna ile closeness ya muda mrefu ambayo tulikuwa like, most of the time we will like spend time together. He'll come to my house kwa sababu hatuko mbali from each other. Anakaa Mbweni na mimi nakaa Mbweni. Kwa hiyo like hivyo atakuja, like we'll spend time. Nothing, nothing, nothing more. No strings attached. Kama washikaji tu. But I don't know, yani
Ulichokeaje ghafla tu?
sijui ilikuwaje, because kama ni kuanza kuonyesha interest, alianza since then. It was 2019. Then we just decided to be friends for a very long time, hivyo miaka 2 yote. Then one thing led to the other, huyu hayuko na mtu, mimi tayari wamesha break up, yani kwa hiyo kukaa kuna na zile closeness, and then with him I feel happy, and then when he's around me pia he'll feel happy. So it's matters of the heart. Imetokea and one thing led to the other.
Unaupa uhusiano wenu muda gani? Yaani wewe umepanga mkae kwa muda gani? Miaka 2, mwaka, miezi 6? Tukupeni miezi mingapi kabla ya kuachana yani?
Nimepanga nikae for as long as I can. For a very long.
Unadhani itafika 2030 au 2025?
In 2025, mbona tunapita?
Mnapita? Mungu akuwape uhai.
Yani Mwenyezi Mungu akitupa uhai tunatoboa. Tunatoboa kwa sababu ni as in, yani as, cause I don't know, yani I just feel
Umeacha pombe kweli, umepumzika?
nimeacha Haji.
Serious?
Yes, nimeacha, si miss, si tamani. And narudi hapa kwa Chibaba. Yani ni
Au yeye naye amesababisha uache?
yes pia.
Kwani yeye hanywi pombe maisha yake yote?
Hanywi pombe kabisa.
Kwa hiyo amekusababishia.
Hanywi, alafu alikuwa hapendi pia mimi nikinywa pombe kwa sababu kila nilivyokuwa nikinywa pombe lazima tugombane sana. Kwa hiyo I think I should thank him pia, though it started with me as well, kwa sababu hata ningesema kwamba just because he doesn't want me to drink then I don't, it doesn't make any sense, kwa sababu it has to start with you. Haya, yeye hataki, yeye kama najiiba mimi nakunywa kisirisiri.
Washabiki wa Manara Hour, mniruhusu niulize swali la mwisho. Wema, ujue kufanya mchezo hapa tutakuwa tuondoke. Wema, dunia imeingia katika mkanganyiko wa mambo ya usagaji na ushoga. Stendi ya star maarufu zaidi mwanamke kuwahi kuzaliwa, Wema Abraham Sepetu, iko wapi katika hili?
Ndio. Of course I don't support it.
You don't.
I don't.
Hujawahi kushiriki katika maisha yako yote na husupport.
Hapana. Hapana. I don't support it.
Hebu waambie watazamaji nini makemeo yako kuhusu jambo hili.
Kwanza haiko kwenye maadili. This is not our custom. It's not our tradition as Africans, as Tanzanians, as Africans. Usio sio uhalisia wetu. This is not us.
Wetu
Na tusifanye vitu kwa kuiga just because watu fulani wanafanya, then na sisi hapa tuhisi kwamba vile we have a right kufanya hivyo. No. Na tuangalie pia na vizazi vyetu. Mimi naogopa, of course mimi sijazaa, lakini
ni sehemu ya wazazi.
exactly, nina wadogo zangu ambao they look up to me, nina watoto wa dada zangu ambao pia ni watoto wangu.
Yes.
Kwa hiyo nisingependa kuona wanaingia kwenye huo mkumbo. Kiukweli it will break my heart, kwa sababu sidhani kama kuna mzazi yoyote ambaye ni Mwafrika, utamaduni za kizungu tuwaachie wazungu. Sidhani kama kuna mzazi yoyote Mwafrika ambaye anapenda kumuona mtoto wake akiwa yuko kwenye hali ile. Kwa hiyo tuendelee kukemea, na mimi I am standing with watu ambaye wanasema kwamba this is a no no, it should stop. I am with them fully.
Thank you, thank you rafiki yangu, ndugu yangu Wema.
Thank you so much, Haji.
It was nice program, nimeenjoy.
Thank you very much. Asante sana, Haji.
Watazamaji wataenjoy vile vile, bila shaka mtakubaliana na mimi.
Yeah. Sema wewe ni mchokozi sana.
Wema Abraham Sepetu.
Haji wangu.
Ni mtu pekee anayeniita Haji wangu na nimemruhusu peke yake.
Kabisa, kabisa.
Yaani hiyo ananiita yeye tu. Thanks my dear.
Peke yangu.
Asante sana.
You're welcome. Thank you.
Tukutane kwenye kipindi kijacho cha Manara Hour. Ni Haji Manara Al-Bughati.